Mimi nimekuona toka unakuja, najua shida ni ofisini, si ndio hivyo?
Ah, sio hivyo, sio hivyo.
Haya basi, shida ni kazini.
Mimi ni mstaafu.
Ah, ni mnani?
Eh.
Sawa, shida ni nani? Shida ni hujalipa kiinua mgongo.
Hakuna kipo tayari lakini eh,
Haya basi, semea hapa kama hakiko tayari, semea.
Asu umesema umeshakiona, si unaweza ukasema tu mimi nika nani?
Semea hapa, mizimu ndio inakusikiliza sasa.
Ah, kwa hiyo hujakiona, hujaona.
Eh.
Okay. Ah, bibi yangu nimekuja.
Umekuja.
Mimi ni mstaafu. Nikiwa na umri umeshaenda, yani age go.
Bre.
Kwa hiyo basi, toka nimestaafu naona maisha yangu hayaendi, vitu havijakaa sawa. Kiufupi, nilikuwa nahitaji utajiri.
Kwenye maisha hayaendi hapo, kuna muda inabidi uende mwenyewe.
Eh?
Yaani kusema eti maisha hayaendi, unaiambia mizimu maisha hayaendi, kuna muda inabidi uende mwenyewe. Hebu eleza upya.
Ah. Eh, bibi, nimekuja.
Nakusikia.
Mimi ni mstaafu, yaani kiufupi age go, umri umeshaenda, siwezi kutafuta pesa.
Yeah.
Sasa nilikuwa naomba utajiri wa hela.
Tajiri wa hela.
Ya bibi.
Tajiri wa hela. Kanisani umeenda hujapata?
Mimi
Kwenye makanisa humo
kuhudhuria Jumapili ni kawaida, naenda nahudhuria vizuri, sijapata.
unahudhuria hujapata utajiri.
Au unajua nini bibi? Nikasema kanisani muhudhuriaji mzuri tu.
Unahudhuria vizuri.
Sema sasa ukifika kanisani unapoomba
Wanaombea wanavyoomba omba vile.
sasa uzuri kule ukiomba unajibiwa kwa wakati wake. Sasa mimi naona wakati unachelewa sana bibi,
Wakati yani unajibiwa maombi kwa wakati wake ambao anautaka yeye, atakujibu saa ngapi?
kwa wakati wake ambao mimi nazidi umri unazidi kwenda.
Mimi mizimu yangu ni papo kwa papo. Umeomba kitu ni papo kwa papo. Ehe. Kwa kanisani ni mpaka usubiri, na wakati wewe unataka kuwahi kuwa tajiri, lakini kanisani si unahudhuria vizuri?
Usubiri sasa na umri unaenda. Kanisani napajua vizuri tu. Bibi.
Kwa unasomaga vizuri. Kuna mstari unaitwa nani? Mstari 3 mstari wa 16.
Wewe unaijua Biblia?
Ndio nakuuliza, unaijua?
Naijua, inasema utajiri na heshima hutoka kwa mkono mwa Bwana.
Sasa wewe kwangu nataka utajiri gani? Kwangu nataka utajiri gani?
Mimi nataka mitunguri.
Sasa unataka tunguri wakati maandiko yanasema kabisa utajiri na heshima vi mikononi mwake Bwana. Sasa mimi unataka tunguri, unataka kunigombanisha mimi na Mungu? Unataka majini.